Nilikuwa na 4 ans et demi, lakini wakati nilikuwa mtoto nilisahau vitu ya mingi sana venye nilionaka sana nilikuwa mtoto, lakini ile nilionaka ile siku iko sagisi niliona jana. Nilikuwa mtoto ile wakati, siwezi kumbuka récit gisi tulikuwa pitika, lakini les images que j'ai vues niliona ile siku azista nitokaka mkichwa. Na kitu kenye nilijifunza, siona watu wanasikia kama massacre, watu walikuwa victime wa massacre, macrime ya épuration ethnique, unazisikia kwa wengine. Mais quand vous vivez l'événement, vous êtes changé complètement toute votre vie. Hata ufanye nini, hauwezi rudia tena gisi ulikuwa mbele. Maana maneno madogo nilikuwa violé psychologiquement, na kitu nilijifunza kama Munyamulenge wakati ndani ya nchi ya Kongo wakikuua hakuna mafaa ya kulia. Utalilia nani? Historia yetu njoo hiyo. Mimi nilikuwa mtoto, lakini mama zetu walituambia historia wakaidétailler, na leo niko shahidi ya mémoire yao, muijue, kwa sababu nchi ya Kongo ilitunyamazisha pendant 29 ans. Tusisemaki. Wakati walikuwa na commémorer événement ya Gatumba ya quelques années, sisi hatukuwa tunaruhusiwa kukuya pana ushahidi wa mambo tuliyaona, na sababu mtajua ni nini. Nchi ya Kongo ndiyo ilituua sisi, hawakutuua usiku, akutua walikuwa wanatuua mchana, huyu anakuua na kupatia mwingine, mwingine anakuua na kupatia mwingine, mpaka walitufikisha hapa Bugarama hivi. Niliyaona yale yote, tunawajua wako ndani ya serikali, walitunyamazisha pendant 29 ans. Na ninashukuru sana gouvernement mpya kwa kunipatia occasion ya leo nilete témoignage ya mara kwanza depuis 1996 ya témoignage ya watu wa Bibogobogo. Tulinyamazishwa pendant 29 ans. Musikie kwa makini mambo yaliyotu. Ilikuwa le 18 na le 19 1996. Kulikuwa watu le 19 septembre, kulikuwa watu Kabela, ilikuwa ni kundi ya mama alikuwa anaitwa Mariamu, alikuwa wa dini ya Methodist. Sasa watu walikuwa wanazoea kutoka kule kwetu Bibogobogo wanaenda Kabela kupeleka chakula na kuomba. Walipokuwa njiani wakasikia habari kama watu wa Kabela walikamatiwa mateka na vijana wa Kibembe na wasoda wa serikali. Ile wakati sio kama leo, hapakukuwa réseaux sociaux, tulikuwa tunajua nini kinapitikana. Tulikuwa mngombe zetu, makanisa yetu, tunaomba, hakuna shida. Sawa, walienda wakasikia habari, wakarudia nyuma. Wakati walirudia, kukakuwa kundi ingine wa vijana wakapanda kule vile, wakafika Bibogobogo kwa mlima wanaita kwa Matare, wakakamata wamama wote, wababa wote wanetacha, wakawatia fasi moja kama mkanisa. Kati ya village ya Magaja na Bivumu kwetu na Nyagisozi, kutoka pale kwa Matare unafika Bibogobogo ni mwendo wa ine, deux heures ine trente kumtu mnajua tembea, deux heures kwa watu wanatembea, hawana nguvu. Watu wakasikia woga, wakasema tufanye nini? Leo wanatuzingishia tunaleta vita ndani ya Kongo. Ile wakati hatukukuwa na bunduki, hatukuwa mtu mmoja alikuwa hata revolver hatukukuwa nayo. Kukakuwa kundi ya wapastera watano, mlikuwa babangu mkuu alikuwa anaitwa Rugenzi Bonga, kulikuwa mwingine alikuwa anaitwa Rusingizwa, kulikuwa mmoja alikuwa anaitwa Gabarasi, kulikuwa mwingine alikuwa anaitwa Kigarigari na mwingine alikuwa anaitwa Ndasara. Wakasema hivi, twende Lweba kwa chef de groupement. Ule chef de groupement alikuwa anaitwa Mulumba, sijui kama kingaliki. Kwamba tumwambie atusekirize juu vitu kwa pitikana hatuyajua ni nini. Wao wakuwa wanajua kama vita ya FDL ishaanza, hatukuwa tunajua ile yote. Sasa walifika pale Lweba, wakamwambia, yeye akawaambia hivi, msiwe na wasi, mubakie hapa hivi, mimi nitawasikilize. Kundi moja ikapanda Bibogobogo yendi pane habari, lakini wakati woga ikakuwa mingi sana. Kufika Levant, kundi ya kwetu ya Magaja na Bivumu wakasema washuke Lweba kwa sababu hawezi bakia tena hapa juu. Huko watu kwa notage pale Bibogobogo, maana kesho watawafikia. Tukashuka Lweba, tukalala kwa village ya Tubondo, kisha Levant tukafika pale vile sasa Lweba. Cha kushangaza, watu tulikuwa tunakimbilia ile siku, wakati tuliwafika eko wakatukamata wakatutia fasi moja, wakatuisolé, wakaanza tutukana, wakasema nini Wanyarwanda tutawavukisha kwenu Rwanda. Sasa Tulisikia vile, hatukuwa tunajua kama vita ya FDL ilikuwa inaanza. Watu walikuwa wanajua, hawakutuambia zile habari. Kisha wakakamata wakatutia fasi moja. Wababa zetu hawakuwa wanaruhusiwa kutembea, wabibi tu kwenda kusoko na kurudia. Ila wakati kulikuwa kundi, mlikuwa mo dadangu na ndio mwana nipatia hii detail. Alikuwa anaitwa Odette Nyambegwa. Wakafika wakakutana na askofu wa Methodist. Juu wao walikuwa wa kanisa ya Methodist. Wakamwambia askofu wa Methodist anapita hapa, mwende mumwambie shida yenu, ataweza kawasemea kwa ndugu yake Mubembe na hamtakuwa kitu. Wakamsogelea wamama wanyonge, wakamwambia askofu, tuko na shida, tulifika hapa tunakimbia, lakini walitukamata en otage na iko sawa, tatua, tusaidie. Askofu akasema abimwangalii, akaendelea. Kisha tukamaliza une semaine pale. Wakati tulimaliza une semaine, précisément le 27, kukakuya jamaa umoya ni wa kabila ya Kibembe, alikuwa kama ni mlevi. Akasema hivi, Wanyarwanda muko mnatudanganya kama Inkotanyi ziko kule Bibokoboko. Jana ziliua wanajeshi walikuwa pale vile, na leo nyi wote tutawaua. Bon, habari tulikuwa jua nyuma, jeshi ya FDL ilikwisha kwa nyuma yetu, après 5 jours ilifika pale. Na cha kushangaza, kila mtu walikuta pale vile walikuwa wayaua watu yote. Wao ndio waliwasekizia wakawaproteger, hawakukufa wote. Na watu walikimbilia Mugorore wanajificha kule mapori, jeshi la FDL ndio zikamata ikawaproteger na wakukufa. Na sie tulikuwa tunajua kama FDL ilikuwa inakuya, hatungekimbilia Baraka. Lakini kukimbia yetu kule kwa mikono ya serikali, serikali njoo ikatuua. Kisha pale le 28 septembre 1997 usiku kuanzia minuit kufikia 5 heures wakaanza tuingia manyumba. Walikuwa wanaingia munyumba, ndio walikuwa nafai wanatupa grenade inarunguza watu, wanapiga masasi, kisha wanaingia na mipanga. Walianza de minuit mpaka 6 heures yuko wanaua watu. Mie nilikuwa mtoto, lakini huko kitu mimi sitasahau ile siku. Sawa, ilifika mnyumba tulikuwa ndani, niliangalia sana mtu mmoja alikuwa anataka kupiga masasi. Nilisikia yeye alikuwa anasema. Mimi nasemaka hivi, kama nilisikia sasa alikuwa anasema Kinyarwanda. Juu wakati sikuwa jua Kiswahili. Mimi niko mali mu orphelinat mu SOS Uvira, pendo maana nilikuwa nasema Kiswahili na Kinyamulenge sijui tena sana. Ule mtu alitunga kidole tate yangu mzala mama yangu. Akamwambia hivi, tate, tubu kisha niwaue. Ni mtu wa serikali ule. Leo watu watuzingishia Wanyamulenge tunaleta. Wakati tulikuwa na bunduki mlitufanya nini? Mlitupokea. Sasa tafuta tuua. Kwa kuwa mtu mwingine akamwambia kama bato inakuya mtoe wale msibaue. Hatuna wakati tena ya kusomba mamaiti. Sasa tulitoka nje tukakuta yuko asomba brouette za watu waliua ile usiku. Tuliona walikuwa naifanya mbele ya macho yetu hivi. Na kulikuwa mimi nakumbuka mtu mmoja alikuwa na miguu ya mrefu sijui ni nani. Kusema wamtie brouette walikuwa kamata mpanga wanapiga humu hivi. Kwa msanii miguu yake wanaitia mule juu watie wengine watoto yule. Balikuwa na vifaa tuko tunaona hivi. Haikuwa usiku kwa mchana, kwa maki mchana sana. Kisha wakatutosha kwa kuya kundi ya soda wa Mobutu kutoka Mboka, wakasema watu waliwaua ni babandi, si hatu vijui tutawapeleka kwenu Rwanda. Wakafika ile siku pale vile wako na maiti. Zile maiti kwa walizitupa kunajulikana. Na watu wanasoma rapport mapping, msikuwa mnaisoma tu na macho ya kupengama. A partir ya page 83 ndo hivi utakuta pale tout est documenté. Mais wanapenda kusoma, wanapenda vingine wanaacha. Walitutupa mfosse commune pale wa ndugu zetu ancien marché ya Leba. Walichimbua shimo watoto wakatupa mule. Lakini nikiwa sikia nyuma kulikuwa politicien mmoja akipima anaitwa kwa jina ya Kaliba alisema kusema tuvute preuve za watu mtoshe mifupa hapo mtupe Mtanganyika. Wanavifanyaka hivi serikali kinaona. Nitakuwa nakumbusha kila saa wakati hatukuwa na bunduki mlitupokea, mlitusekurize. Nyuma pale wale wasoda wakatukamata.
Kulikuwa watoto walikuwa waliumia, walikuwa wanalia, watoto hawana miguu, hawana mikono. Kisha wakawatia pembeni. Baba wakasema hivi, hao watu wako hapa, simuwaache tuwapeleke nao. Wale wasoda wakasema hatuna mafaa kupeleka watu waishaumia, muwaache hapa hivi. Wakatuambia mwende kuna ni plage ya Lweba paju mkamate ambazo tuko tunawapeleka Rwanda. Sasa tulifika pale, kulikuwa pastor mmoja alikuwa anaitwa Muhanda. Akasikia akasema arudie nyuma. Watu wakasema mnatuacha wa nani? Sasa alirudia wasoda wakamwambia unaenda wapi? Nenda kamata watu waliumia pale tuende nao. Walimupiga, wakamupiga, tukaenda tukawaacha pale. Msikia papa mmoja alisema watu walienda Tanzania, wale ndio walikuwa porté disparu, mais wengine waliwaua wakamalizia watoto wa 2 ans, wa 3 ans, kama katika mkono na mguu wanampiga masasi, wanasema huyu hatuna besoin naye. Mtu mwenye alilungula ndio alikuwa anakamata wale wakapa makaa refugee Tanzania wakapeleka kule vile. Pale tulikuwa tunaangalia, hauna cha kusema, hauna wa kuambia, uitike na kufanya tu vile na uone vile. Sasa walitutia ndani ya boti mbele kutupeleka pale vile. Kisha walitutia mikono ya watu walikuwa wanaita wa garde civile. Ndio walikuwa wanatuangalia. Kazi yao ilikuwa ni nini? Wanakutukana, wanakuchamba, wanakupiga. Wakatuambia sasa wao sasa watatubeba Misri. Misri hatukuwa ni Egypte, ndio sasa Egypte, mara Rwanda, mara Misri. Après pale wakatutia mesa, tulikuwa pale vile Mboko, walileta kundi ya wengine wa rescapés wa Baraka wakawatia pamoja. Ile usiku kulikufa 152 personnes pale vile Lweba. Wakatukamata wakatutia muboti. Sasa ile kundi ya kulikuwa kundi ya warescapés wa nani wa Baraka, kulikuwa wa papa wawili na fratrie ya watu, kulikuwa 3 filles na 4 garçons. Moi tulikuwa nao Uvira pale mu SOS na wajua bien. Wao ndio walituambia kama nani ya Baraka watu wote walikufa, wao ndio waliponyoka tu, wao ndio walikufa. Kwa Baraka wanasemaka waliuaka 300 personnes. Tukaingia mboti wakatutia mule. Mimi nakumbukaka vizuri. Ndio maana violence ni kitu kibaya maisha ya mtu. Mtoto wa 4 ans mwenye alikuwa exposé ku violence, maisha yake yote yanabadilika. Hawezi sahau ile kitu. Sasa uko rescapé. Baba yangu sasa tulienda pale watuambia msiwebi ni chakula ni kitu chochote. Mwende mkue tu vile. Mimi sikuwa na nguo. Baba yangu alikuwa na chemise moja, wakati baba yangu alikuwa anauzisha ng'ombe, bon, alikuwa masalama bila, alikuwa na chemise moja, alikuwa kama viscose, alinipatia nayo. Sasa tuliingia mboti, nakumbuka soda mmoja alikuwa yulu yetu, aliniambia nimpatie chemise. Nikavua, nikampatia no maana kutoka Baraka mpaka Rwanda nilienda niko uchi. Na tulikuwa tunalala, hakuna blanketi, hakuna kitu, mkala kumchanga hivi. Sasa tulikuwa pale, kulikuwa papa mmoja sasa sawa, alikuwa kala pembeni yangu, mimi simjui. Soda mmoja alikuwa juu, alienda na mchomeka bayonet hapa mpaka tukafika Mboko. Alikuwa pembeni yangu hivi. Sijui nini balikufaka, mimi siwezi jua. Sasa tulifika ku plage ya Mboko, wakasema msishuki. Wakatosha wa baba kwanza wakawatia pembeni. Kisha wakawafunga, kila mtu alikuwa na sense wanamfunga na komande wanamtia kumchanga. Kama una sense wanakufunga na chemise yako. Kisha wanakuwa nakamata kila familia wanatia mamake wanafunga baba pale, wanaambia bibi yake na watoto mnaikala mko mnaona kisha babako wanamfunga ana ngio kifua wazi, kisha wanakutia aujua alifanya nini. Mjitie mtoto ya mtoto wa 5 mweko na kisa wake wanamfunga pale, ana cha kusema iko naangalia vile. Kisha pale wakatosha wa mama na watoto wakawatia pembeni. Sasa walitosha pale, miongoni mwao kulikuwa watu walikuwa wanatuambia Kinyarwanda. Ndio tulijua kama kulikuwa Interahamwe kati yao. Sasa na mimi najiulizaka hivi, mbona walikuwa wanasema kama tuko Wanyarwanda wakitumia wengine Wanyarwanda? Mbeza na mwewe jiulize ile swali. Lakini Mboko walituambia sababu gani? Juu sasa tulikuwa pale ku plage ya Lweba, walikamata 5 jeunes hommes. Wakasema wao watabeba ng'ombe na mbuzi zilikuwa pale. Kulikuwa ni wa vijana watano. Kulikuwa kaka yangu alikuwa anaitwa Gwibagiza, kulikuwa myomba wangu alikuwa anaitwa Sabainda, kulikuwa mwingine jirani yetu alikuwa anaitwa Muhubiri, Kulikuwa mwingine alikuwa anaitwa Dudu na Kajonga. Sawa, waliwakamata wakasema, wanafanana Kagame kweli. Si ile wakati wajika kama pako alikuwa anajua Kagame pale vile. Lakini watu walikuwa wanamjua ni watu walikuwa toka Rwanda, ndio walikuwa wanajua Kagame. Manake wao hakukuwa na shida na Munyarwanda, walikuwa na shida na Munyarwanda wa kufanana Kagame, ndio walikuwa wanaua ile siku. Kagame tulikuwa tunamjua. Sasa tulifika Lweba, wakakama nani kuplage ya Mboko, wakamata wale wababa wakawatia mu embarkation, wakatuambia kama wanawabeba Uvira na unotawakuta Rwanda. Lakini tukawa kujua juu walienda wakafisha katikati ya Lac Tanganyika, kisha wakawatupa mule. Tulijua juu ya nini? Kuko garso kijana mmoja walipeleka, alikuwa na Makenzo wala sasa alikuwa anaitwa Irihose. Yeye alikuwa na nguvu, akaogelea, akakuya pale kupasa, akatukuta tungaliki pale. Sawa, walimuona, walimupiga kama mpagi, alikufa macho yetu tuko tunaona vile. Kisha tukalala muangare pale vile. Cha kushangaza, mimi nikikumbuka nasemaka hivi. Ile wakati hapa kukua vita. Watu wote wengine Wabembe walikuwa wanatembea, wanaenda kusoko, wanafanya nini? Na kuna wengine walikuwa wanatoka pale kuplage, wanatutemea mate, wanatutukana, wanafanya nini? Manake mwi Kongo ndio nikasema insécurité ya Mushi si insécurité ya Munyamulenge. Insécurité ya Munyamulenge si insécurité ya Mushi, ni sécurité yao. Ndasema vile. Tu walikuwa wanatembea wote kila, sio tulikuwa tunakufa tu. Wakatupeleka tukafika Uvira. Sasa tulifika Uvira, kukakuja pale wa autorité militaire na politique wa Uvira, wakakuja wakauliza watu walikuwa pale, wanasema nani mwana anajua Kiswahili? Dada yangu Odette ndio alikuwa anasomea pale Nundu, yeye alikuwa anajua sema Kiswahili. Akaenda pale wakamuuliza hivi, uko Munyarwanda wala uko Zairoise? Akasema niko Zairoise. Akamwambia John uko asema alikuwa kufana Kinyarwanda. Akasema mwe tuko na watu wanaumia kati yenu, nini liwafikia? Kulikuwa vita, vita ilikuwa wapi? Wakati aliwaambia, wamama wakasema kwa anadanganya. Mikuko bwana Omar alisema, anasema kweli. Kisha ule bwana Omar alisema alikuwa convenient, akasema bwana, mie hivi vitu binanipita, sipendi damu yenu inianguke huko. Akatoka kaenda, wengine wakawakia pale vile. Maana kusema kama injonction zilikuwa zinatoka Kinshasa, yeye hakuna nini yote cha kufanya. Kisha sasa alikuwa pale, wale walibaki wakatuuliza, wakamwambia Odette, wakamwambia hivi sasa tuambie hivi, nyie mko na besoin tuwabebe Rwanda wala tuwaue nyinyi wote? Bebele pale kwanza kuplasa tulifika pale, mimi nakumbuka kama tulikuwa tunamaliza siku tatu tukule. Nakumbuka mtoto mmoja mwali kufia hapa tukamzika mchanga. Nakumbuka msalaba alimata wakaunganisha wa miti wakatia pale vile juu hapa kukua chakula. Nakumbuka mama yetu alikuwa anataka maembe kwa pale pembeni, banabutafuna banatutia mkinywa juu tukule juu tusikufi na si. Leta ilikuwa inatuproteger, haikutupatia ni chakula, haikutupatia nini nini. Maana walisema wakukufa tunapenda tuwaue, mkifa na njala sawa, lakini hata kama damu yetu tena. Ndio ilikuwa logique kwa pale vile siku. Nyuma ya pale Odette akauliza wale wa mama walikuwa pale vile. Akasema hii question haiko ndo nitaijibu, acha niwaulize wa mama nisikie wanasema nini. Akawauliza akasema hivi, kuuliza anasema mnataka tu asema waue wala wapeleke Rwanda. Hakuna mtu alikuwa anajua Rwanda ile wakati pale. Sasa kisha akasema hivi, mwisho wa yetu, mwisho wa watoto wetu, ni sinasema mtu uwe tu. Mimi nawazia kama kutuwaka, ni jua aliona kama hakuna mafaa kuwa mtu mwenye anajiombea kifo tena. Bakasema hatutawaua, tutawapeleka Rwanda. Nyuma pale njo kulikuwa sei kafika pale katukuta pale, wakaleta mabiskuit. Nakumbuka zile biskuit hakuna mtu alikuwa na nguvu ya kuzikula. Juu walikuwa wanatia Mtanganyika juu zikue teketeke kisha matafuna sasa. Kisha nyuma pale ile événement nitailie na ipitikane masiku. Ça veut dire que kilio yetu si haiyaisha. Hatuko tunakumbuka hii vitu sasa vilipitikana na sisi. Parce que mu septembre 2021 Kulikuwa kundi ya wazalendo tena wakamata en otage rescapés ya Mboko na Lweba tena wakawapeleka wakaua ndani vijana wote. Ape pale CICR ndio ikakuya tena kunégocier na ni libération yetu, tukaenda maka réfugié. Maana unasikia histoire ilijirépéter tena récemment juu ya impunité. Baada ya pale walitutosha pale vile wakatupandisha camion ya CICR, unasikia lete kutupatia kitu hata gari ya kutubeba Rwanda, sijui kama tena na miguu wala sijui. Sasa tulifika mu Plaine de la Ruzizi, memunjira wakati kulikuwa watu walikuwa barabara. Manake mwenye alikuwa na mkuki alikuwa anatupa kugari, mwenye alikuwa na lijiwa alikuwa anatupa kugari, mwenye alikuwa kila kitu kilikuwa pale vile. Waliniambia kama wengi wao walikuwa na refugee kutoka Burundi na Rwanda, ndio walikuwa tupia majiwe. Sasa tulifika Bwegera, wakatutia mu salle moya, ilikuwa ni nyumba kidogo sana. Waniambia ile nyumba ikaliki mpaka sasa hivi. Ile nyumba mimi nakumbuka nilikuwa juu, sasa ulikuwa unaikala, ulikuwa unasikia saa call. Banaambia kulikuwa kuna ala damu chini. Walisema kama ndo kwenye ulichinjiaka Wanyamulenge wa Bwegera na wa Plaine de la Ruzizi ndani ya ile nyumba. Sasa wakatutia ndani, mlikuwa ngaliki dawa kusukua hata kitu. Sasa pale niliuliza wakasema kama watu wakukufaka, kulikuwa sodamu alikuwa commis ku garde siku. Sasa alifika pale, chini yao kulikuwa kaya Interahamwe ilikuwa chini ya pale ya ile nyumba. Wale wa Interahamwe usiku yote walikuwa wanakuya kuréclamer sema mtupatie watu waue nao. Kisha wasodazi wao walikuwa pale. Ni kusema watu yote sio wabasi. Sijui kama alikuwa anafanya ni huruma, anasema mbo sawa wia wa nini tuwaache tu. Sawa walikuwa pale vile ndani ya ile nyumba. Soda mmoja sijui kama alikuwa anavifanya ndio watu hawezi jua kama ilikuwa ni bienveillance wala ni malveillance. Alikuwa anakamata baada ya saa moja anakamata nani ya maji anamwanga anatumwangia mle ndani. Baada mimi waliniambia sema ilisaidia kuwa na oxygen tusikuwe étouffé mpaka asubuhi. Maana yake ule soda alisaidia au moins 200 personnes kwa ndani ya ile nyumba, lakini hatumjui. Nyuma ya pale asubuhi ikafika, wakatukamata wakatupatia mu camion wakatufikisha hapa Kamanyola. Sasa tulifika pale wakasema kama hakuna mtoto garçon atapita hapa, watoto wote watakufia, mwanaume wote atakufia hapa hivi. Kisha wakaanza tia watoto wanaume pembeni. Mamangu aliniambia kama na mimi kosha nitia pembeni, watu watakufia pale vile. Alivalishaka kanzu mkubwa wangu alikuwa anasema gisu yuko mwa mwisho omo mkubwa wake basi apone yeye akufe. Maana kama niko hapa mtajua sababu gani. Mbe nini tuma watu wakufi ile siku? Kukotea Rwanda kulipita kuna kuya nani, kulikuwa waaskari wa APR wakafika wakasimama pale frontière kwingine kotea frontière. Kisha wakaanza tuangalia, walikuwa naangalia, tulikuwa najua walikuwa wanasema nini. Nyuma ya pale wale walipata watu wakasikia sasa wale wasoda wa APR kuingia kote ya frontière wakasikia woga wakakimbia mu bureau. Sasa waliingia mu bureau, njo wale wasoda wakapana signal wakusema, wakafungua wakasema mkimbie. Njo tukaanza kimbia, watu wakakimbia, tukakimbia mpaka tukaingia Bugarama hapa. Kisha ya mara kwanza tukakuta na wakimbizi walikuwa toka Uvira na wengine walikuwa toka Muplene kule. Tukaanza wameto wakaanza waambia mabari. Ndo ya mara kwanza depuis plus ya une semaine et demie waleza lia, wakalia mara kwanza. Hawakuliaka ile siku, walikuwa na waua usiku na mchana. Kwa hiyo mimi nawaza, mimi nasikiaka, mimi najua kama sina sasa sababu mtu anisikilie huruma juu hakutusikilia huruma tangu nilikuwa beba, hakuna mtu anisikilia huruma. Lakini niko na kitu nilikuwa nataka niambie wa politicien ya Kinshasa. Na mimi nitawaambia mkifaransa juu wasikie. Comme ça wasiinterpréter maneno yangu. Monsieur le gouverneur de Kinshasa, depuis vos bureaux climatisés, vous nous cassez les oreilles avec vos discours sur les Genocost. Bon, si vous êtes honnête, allez jusqu'au bout de votre logique, monsieur. Qu'il y ait un tribunal spécial qui soit institué dans ce pays pour punir tous les crimes commis depuis l'AFDL jusqu'à nos jours. Mais nous savons bien qu'au cœur, au fond de vos cœurs enchaînés par la haine, Vous ne vous imaginez pas un Munyamulenge ou un Tutsi venir devant ce tribunal pour aussi réclamer justice et réparation. Pour la simple et unique raison, nos bourreaux recevaient et reçoivent toujours les ordres des représentants de l'État à Kinshasa. Je vous remercie.